IkoNini Episode 148, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
IkoNini. Mhm.
Alafu leo tuko na msee ule anafaa kuwa tuintroduce, sisi tunamuintroduce jo.
Eh, bana.
Yeah, like ikikam to hii story, ye ni baba yao.
Mm.
Ni aje, ni aje?
Ai, wapi baba mdogo.
Yeah?
Niko fiti sana, mambo mko aje?
Poa poa.
Hmm?
Tuko poa.
Eh.
Buda jo, the last time tumeonana jo ni kitambo jo, siku za ilikuwa ni Churchill Live.
Ai, nakwambia. Churchill Live, 2011. I think last time kuona either 2011, latest 2012.
Yeah. Yeah, 'cause
Mm.
So ni 10 years ago.
hiyo time bado ulikuwa KU, si ndio?
Eh. Kwa naitwa Kafisho.
Yeah, wao wanajita Kafisho.
Eh.
Oh, huko unatumia Desagu by your time.
Hapana. Desagu ni ya social media.
Oh.
Mm.
Yeah. Oh, lakini mi ogana memory ingine mbaya.
Mm.
So nakumbuka tu ile tuko na nilikuwa nakujuaga tu kuna huko comedian mkali wa nini wa KU.
Mm.
Najua. So ilikuwaga hivyo. I think hata kuna time jo, lazima acha ni confess jo kwako jo.
Mm. Eh, eh.
Kuna time nakumbuka hiyo kitambo kabisa, I think kama vile WhatsApp imeanza,
Mm.
Eh.
nilikuwa nimekusave kika the KU comedian. Unajua?
Kajama kanatoka KU, kana jacket moja kalikuwa kanarudia.
Yeah, msee anatoka KU. Si ndio jo. So tulikuwaga tuna nini, alafu vitu zikaenda zikakalm kidogo hivi. Alafu before nijue na cheki nao social media megastar.
Mm.
Niko like, umse niliona hiyo journey ikianza jo.
Ah.
Hiyo time nilikuwa naitwa Kafisho.
Yeah.
Alafu sasa ndio nika introduce Desagu.
Oh, okay.
Mm.
So Desagu ikwangi kwa nini ya gava?
Iko, lakini sasa nimeipimp.
Yeah.
Unajua Kafisho ilikuwa jina yangu, jina yangu ya Kikuyu ni Kifusho.
Mm.
So juu ya kamwili kadogo, wasi
Oh.
Mm.
walikuwa wananiita Kafisho.
Oh, okay.
Mm.
So juu nilikuwa nimefanya to stand up, nimeenda ma audition. Wakati nilienda social media, nilitaka kucreate jina yenye ukiniita na hiyo jina,
Mm.
Yeah.
najua wewe umeniona social media.
Mm.
Yeah.
Ukiniita ile ingine kama useme umeniita Kafisho, najua wewe tulionana na wewe kitambo ama ulikuwa unajua kitambo. So
Ah.
Oh.
Desagu bado ni jina yangu, ni jina Ithagu.
Mm.
Jina ya babangu Ithagu.
Mm.
Lakini sasa na Kiswahili katoto kadogo kakizaliwa kanaitangwa Sagu.
Mm.
Yeah.
So mimi nikaiweka Desagu ndio ikae the big D's, Demako, Demathi, Desagu, Demakufu hivyo.
Oh, sikuwa najua hizo.
Ni jina yangu. Desagu inamaanisha kama ukisema Demathi inamaanisha the son of Matthew.
Mm.
Ah.
So Desagu is the son of Ithagu.
Ah.
Oh, okay, jo hizi.
Yeah.
Kai tumelearn. Mm.
Mm.
Yeah, kwa sababu wanaga tu Demathio, sijaijuaga hiyo Demathio inamaanisha.
Inamaanishanga hivyo Demathi, the son of Matthew.
Yeah.
Ah.
So Demakufu ni the son of Makufu.
Sasa tujui kufu ni nani.
Makufu.
Oh, okay.
Yeah.
Na kwanza nini?
Mm.
KU ulikuwa na study nini?
Kile nilikuwa nasomea mambo ya economics. Si, unajua niliingia time ile Kibaki yako, so nilikuwa nataka kurepair the broken economy nini nini hivyo.
Mm.
Mm.
Yeah.
So ndio nilianza hapo. Nilikuwa nasomea economics.
Oh, ndo ulimalizaga?
Mm. Bado nakuwa na units mbili nashinda nikisema nitaenda.
'Cause nimebidi nikuulize 'cause hiyo ni kitu happen kitu wase wengi. Ile unafika level fulani, pesa inaanza kuingia, so unasema nipozi pesa niende nijifundishe juu ya pesa, ama nichukue tu hii pesa juu iko hapa.
Mm.
Acheki. Yeah.
Juu kama kile ili happen by that year nikapewa job.
Mm.
Sasa juu ya hizo comedy tulikuwa tunafanya nikapewa job kama ku script write NTV, hizi programs zote zenye zina involve comedy ama the comedy aspect. So unaona by that year mi already nilikuwa mtu niko job.
Yeah. Mm.
Mm.
Class unaenda mara hujaenda, ingine hujaenda. Tena ile time nilikuwa namaliza ikakuwa ni time ya campaign.
Mm.
Nayo hiyo tukaingia time ya campaign nayo. So hata hizo units ni hapo time ya campaign.
Yeah.
Pesa ya campaign, units, pesa ya campaign, kaenda pesa ya campaign.
Mm.
Oh.
So kutoka there usanii kashika. So nimeishi kusema nitaenda, nitaenda. But nitaenda hii mwaka.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Alafu saizi hiyo time na guess ulikuwa under help ama uko na help?
Nilikuwa under help.
Yeah. So saizi ukirudi unataka kwenda kulipa ama bado utaenda tu kwa help tu?
Mm. Saa ni units, unajua sasa help kenye ilikuwa inafanya ilikuwa inatureduce school fees. Sasa hii nitaenda juni units, nitaenda nilipe kama unit.
Mm.
Unailipa juni units mbili, unaenda unazilipa kama units mbili.
Mm.
Mm.
But tulikuwa under help, but nasikia inatolewa na shangaa ni mambo gani? Na venye wametukimbiza tulipe.
Mm.
Yeah. Haujakuwa ukilipa?
Mimi wacha niseme hapa mbele ya watu.
Mm.
Lakini mimi nawaambianga hata hao walikuwa wananitumia katikati ya semester.
Eh.
Sasa hata mimi nitawalipa huko katikati ya maisha.
Eh.
Wangoje nijipange. Mimi nawaambia hata mimi nilikuwa nafikiria ni help B niliona juzi.
Yeah, jo kuna yeah, yenyewe jo. So kulikuwa na hiyo jo. 'Cause mi vile nilikuwa under employment nilikuwa nailipaga, unacheki.
Mm.
Alafu sasa shida ni ukistop kuilipa,
Ukitoka self employment, hey.
ma penalties, unaangaliaga penalties unashindwa sasa hizi ni gani tena, unacheki.
Mm.
So inakaa inakuwa ni
Tu venye ulikuwa umetupea pesa kidogo, ulikuwa unasikia inaenda kufika half M. Hata ni koti ilitusaidia bwana. Kasema hata kama ni penalty haiwezi pita double kenye wewe ulipewa.
Yeah.
Mm.
Juu hiyo na kutuweka CRB bwana. Mi huko unakaa hata unaambia nileteeni blanketi.
Au turushiaga hivo ka I think ilikuwa jana majuzi nimepata hiyo message kutoka kwao akiniambia ile pay 40,000 and get yourself out of CRB.
Eh.
Najua niko zile za saa hizi hiyo CRB inanisaidia 'cause inafanya za sichukui deni zingine.
Mm. Mm.
Hata mi kuna time nimeitumia karibu, hata ninawaambia sitaki kulipa ndio msinitoe huko.
Mm.
Juu inakusaidia bwana usijipate kwa madeni.
Yeah.
Mm.
Kwa CRB unajua inaendaga ile hata unafikiria kuchukua ka loan, wanaangalia list wanakuambia jo wewe
Mm. Mm.
Bank kwanza wanaangalianga hapo, wewe huwezi nini.
wanakuambia jo ubaki umejipanga. Kwanza talking of that, hata nikuulize juu ya kitu imekuwa ikihappen. Ulisikia hiyo story ati gava saizi inataka ku access M-Pesa zetu?
Nimesikia hiyo sasa. Na siri.
So unachukuaje?
Hiyo tunaogopa bana juu pale unajua sasa wakishaingia M-Pesa tutarudi kuandika nil returns.
Mm.
Utakuwa unaambiwa hizi kwani wewe unapitishanga tu ama uko na M-Pesa shop wewe zinapitanga ukipeana kwa mwingine. But I think if government on the side of government mi naona kwa nini wana try kuona because watu wengi yenyewe Kenya kuhepa tax na Kenya inaokolea sana ni M-Pesa juu bank yenyewe huwezi hepa.
Ali. Mm.
Bank huwezi hepa. Kama ni watu wenye si hufanya contract na corporate.
Yeah.
Mm.
Corporate hata hawawezangi kuhepa.
Mm.
But kitu yote unanilipa na M-Pesa, hiyo tumehepa mambo ya tax.
Mm. Mm.
But kwetu pia gava inafaa kwanza ituweke uchumi tukue na pesa nyingi kabla ianze kutuitisha. Hivyo ndio mimi naona.
Yeah, jo, yeah.
Mi ni hiyo part na part ingine ni kaa si wote tunalipa hatutaona uchungu, but wale wasio tunapata do kidogo ndo mnataka kunini, and then huko hivo
Mnataka
Yeah.
mnaenda kujifightia, sijui mnaenda meeting mnataka allowance, kwenda meeting ya job tayari mnalipwa, alafu do zenu hazikatwi.
Exact. Mnatoka Kirinyaga mnaenda meeting Mombasa county ingine
Yeah.
Alafu
Hizo.
kudiscuss county yenyu.
Yeah.
exactly
Hata mwezi promote hoteli moja ya huko
Kudiscuss.
huko kwenyu.
kwenyu.
So kaa kila mtu anaangaliwa hiyo nini,
Yeah.
Pia lazima watuonyeshe wanafanya nini nazo.
tunaweza sema sawa.
Unajua wakati government ina work hauna shida na kulipa.
Watu onyeshe.
Lakini wewe ukisikia pesa huko zinatumika vibaya na bado wewe wanakukimbiza huko.
Zinatumika tu na wakimbiza huku hivi na M-Pesa ai.
Yeah. 'Cause unacheki nini kama vile nani saizi hata Sakaja amekuwa kitu vitu za ajabu.
So
Mm.
Kai sijui welcome back. Niko like mi sikuishia pahali unaniaje welcome back?
Mm.
Yenyewe.
Ulicheki
Wewe hata ndio ulikuwa unahitaji msaada huku ya sikukuu. Achana na wenye walienda.
yeah.
At least walikula sikukuu.
Yeah, yeah.
Ah.
So unapata ni pesa tu imeelekelewa huko tu juu.
Imeelekea yeah.
Na wewe ati M-Pesa yako wako rada na wewe kuona.
Kuja kusumbuana saa hizi ma mattress ni mzuri.
Yeah.
Zile ziko siku hizi.
Wanataka turudishe, tunaita karimu.
So unacheki alafu 'cause mi kitu nashindwa nayo 'cause pia unajua M-Pesa unaweza kuwa na do pia inapita still, but haimaanishi ni income yako.
Mm. Mm.
Nyingi sana upita hivyo. Kwanza watu kama sisi wenye uko na crew.
Mm. Mm.
So mtu anaweza nirushia 50, lakini mimi unapata zangu ni 10.
Mm.
Hizi zingine umetumia crew nini nini, lakini gava haijui hiyo.
Mm. Haijui hiyo.
Itakuwa.
Kwanza sasa wewe inakutax, pia mwenye umetumia anataxiwa, pia akitumia mwingine, so hata itakuwa na double taxation.
Anataksiwa.
Alafu usisahau apart from that nini every time you buy kitu inataxiwa.
Mm.
Unajua hiyo pia kuna hiyo.
Hiyo najua kila kitu ukibuy.
Yeah.
Kwanza wamedigitize. Ukiona wanataka iende mpaka kwa simu, wamedigitize.
Mm.
Cause nimekuwa nikiongea na watu wa biashara wanasema KRA iko inawaonea mbali kwa zaidi ya 18 sasa.
Mm. Mm.
Inakuona vizuri.
Mm.
So I think hiyo maybe ni good for collecting revenue, but kwanza watu onyeshe yenye wako nayo wanafanya nini nayo.
Wanafanya nini?
Na pia watu tumekuwa na time ya COVID, it's not the time. Sasa ndio tuna recover, wengine karibu turudi ushago bana. Hata mwingine alikuwa ananichocha ananiambia, wewe una complain aje COVID ati hauna dona venye sasa ndio watu wanawatch sana.
Mm.
Na mimi namwambia sasa hii YouTube si yetu tulipangwi per view.
Mm.
Ni watu wanaekanga biashara. Na watu wa biashara wakati waliona COVID wali stop advertisement.
Yeah.
So ni sawa watu wanaona lakini wanaona bure.
Mm.
So sasa hii ndio tunajaribu kurecover, biashara zinarudi, sio time ya kutaxiwa,
Yeah.
Mm.
hata ni time sasa watu push vizuri.
Mm.
'Cause I think nani Uhuru pia alitupatia ma concessions kibao zile saizi ndio watu wanazifeel. 'Cause umecheki hata hii court order vile ilikam ikasema banks ziache kucharge M-Pesa. Bado ana charge, unajua hivyo?
Mm.
By the way.
Yeah, hawajali.
Hata niliona akisema ati ukichaji uende uripoti hiyo bank, I'm like, sasa mimi ninaenda kushtaki bank gani mimi?
Mm.
Sio kitu ni simple nani Ruto tu mwenyewe atry kutransfer, si ataona itakama hapo.
Mm.
Ataona hata yeye mwenyewe.
'Cause niko sure ja blacklist namba yake akasema huyu atachajiwa tu kasisi.
Atachajiwa tu, itaenda imekatwa.
Mm.
'Cause hiyo ilikuwa inasaidia sana, ilikuwa inafanya design. 'Cause mi sipendagi ku handle cash. Wewe ukoje?
Mi hata mi si, I think cash nikishika hivi, hata sahii nimeanza kusema nguo za kufua, mama kufua anaangaliwa. Juu nimeona kumbe amekuwa akijilipa. Juu unajua kama hujazoea cash, hata ukienda upewe mahali change na cash wewe unaweka kwa mfuko, lakini juu unajuanga unanga cash.
Yeah.
Madha wa kufua pale anajitolea ma 600 madhao, anarudi kuitisha dhao. So wenyewe hatujazoea cash.
Pia ni double taxation, eh?
Hiyo ni double taxation man, hata double payment.
Eh.
So wame hiyo nini story ya nini wanasema inafaa kuisha mpaka vile nimecheki, 'cause jana I think ndio Central Bank governor aliambia mabanks follow the court order.
Mm.
Ai, nimetry kucheki hakuna mtu anafollow hiyo court order.
Hata leo amekukata.
Yeah, wamekata.
Hey, enda na screenshot, enda nayo bank.
Yeah, it gets worse yani. Kuna zile macomplaints nimesikia wase wakibonga juu ya ulicheki last week, ilikuwa last week kama last week but one, Co-op Bank ikitrend. Wase wakisema vile Co-op Bank kuna buy credo ya 10 bob wanakukata 12 bob, so unanunua da 22
10 bob.
Hey, we.
22 at least urushie msee zile please call me ka 15 na jam na wewe kucall back mwambie jo.
Eh.
We.
Eh.
Yaani hata wakati hata 9 bob. Eh? Yaani 120%.
Kuna
Eh.
wanakata 120% ile nini. So kulikuwa na hiyo. Alafu hii nini story pia ingine lazima nikuulize kitu imehappen. Tumekuwa tukiuliza everyone, ni hii story ya mabouncer kutaka guns. Unaichekiaje?
Sasa mabouncer wakitisha gani? Kwanza jiulize kama mimi nilijaribu kwenda gym yenyewe.
Mm.
Hey, kitu naunga pengine ni akili. Mwili ilikataa kabisa. So
Yeah.
kuna kitu wao mabouncer hawaoni.
Eh.
Gani inatufanyanga sisi wote equal.
Mm.
Yeah, yeah.
If mabouncer wako na gun, mbona mimi nisikue bouncer wa big club sasa?
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm. So
Bouncer anakuwa amewekwa pale ndio waiter mkivurutana anawashika anawashika nini.
mm.
Kama wako na gun ndio wanatisha nayo. Sasa hata mimi nimequalify kuwa bouncer.
Kila mtu anaweza ku so
So mi sioni, sijai
Yeah, yeah.
na wewe unajua umesomea vitu zingine unaweza wao kazi yao tu ni kukua bouncer. Wakikosa hiyo employment ndio hivyo.
sina pale tu hivyo.
Yeah, yeah.
So Kenya wao waoni ni sasa utapewa gun, lakini sasa ujue hatutakuwa tunaangalia mawaida sasa.
Mm.
Anybody kwanza anaweza kuwa sasa bouncer.
Eh.
Secondary, mahali watu wanakunywa, mahali watu wana nini, pombe si supu.
Mm. Mm.
Pombe haipendi firearm.
Yeah, yeah.
Mm.
That's why some club I think huwezi ingia nayo.
Yeah, yeah.
Like I had a friend tulikuwa naingia naye loft, huwezi ingia nayo.
Mm, mm,
Mm.
mm.
Juu unajua pale ukishakunywa kiburi kuingie,
Mm.
Eh.
hata mtu anaweza kuangalia vibaya, uanze kumuuliza wewe unijui, wewe unijui, na ni macho tu amekuangalia vibaya.
Yeah, yeah.
So mi sijai, sometimes firearm unless unaihitaji, avoid tu.
Eh.
Because hatujaona mess kubwa ati imehappen ati tuko na ati yenye inahitaji bouncer kwe.
Eh. Ile inaita juu hakuna news yote tumesikia eti si kuna bouncer amedishwa.
Kuna news gani nini? Bouncer kazi yake pale inakuwa kutisha na supply.
So wacha ni correct hiyo situation moja. Kuna hii news, kuna mse alishare kwa juu tuliuliza kwa the previous podcast, eh?
Mm.
Kuna mse alishare kwa story, kwa nini, kwa comments.
Mm.
In 2019 kuna mabouncer wa sita walidedishwa masaid za Ocha.
Mm. Mm. Mm.
But hii story yao mabouncer wa sita ilikuwa messed up cause kuna buda alikuwa amededishwa akirobiwa store, alafu wife wake akaamua ku hire mabouncers, hire mabouncers wa 10.
Mm. Mm. Mm.
Alafu since mabouncer huwaga na wanajidanganyao ni mabodyguards, wakakuja na masunglasses na masuti.
Mm. Mm.
Alafu ni ocha. Unajua vile mafala ocha waga suspicious.
Mm.
Ni wewe suspicious.
So unasikia kamseka kwa tukauliza wajitambulishe wakakataa. Alafu ati after wakatae ndio commotion ikakua.
Eh.
Alafu wakasema tumehariwa na ule wife.
Eh.
Wife akasema hawajui.
Eh.
That's why they were beaten. So 6 were beaten to death, 4 escaped.
Ah. Mm.
So huu wife ndiye alikuwa anafaa kuarestiwa, because how do you hire people and then say you don't know them?
Mm.
Unasema kwanza ushago unajua ni mahali ya mob justice, wakisema hii ni mikora.
Mm.
Yeah, yeah.
Hiyo hauwezi jitetea. Na kale kasoprano ka hao watu.
Yeah, hawezi.
Sisi tumeandikwa.
Yeah.
Jamaa hata akigonga wanapiga nduru wanashangaa ni nini huyu, i sound nduru.
Eh.
So I think mi kwangu sijaipenda firearm cause mi uconsider hivi.
Eh.
Tunasemanga na huko kwetu Mwihoko na nini ni mahali pa watu ngeta sana na nini na nini.
Mm.
Yeah, yeah.
Ukipatikana ukiwa hivi mi peke yangu kama saa hii, kwanza mimi mwenye sibebi cash,
Mm. Mm.
Mm.
wanaona sina kitu. Kitu tu utafanya ni kupiga pigwa.
Mm.
Mm, mm.
Na pia wanakupiga wakikumotivate. Kwanza wakipata hauna pesa, wanakupiganga wakikwambia mbona utafuti pesa kama wanaume wengine, ni nini unakosa aje pesa, wengine wakienda kazi uko wapi, nini nini.
Mm, mm.
But hao watu Ule mtu kupiga ngeta kitu watu wajaijua, ama mtu mwenye anataka yeye anakuanga na uoga kukuliko.
Eh. Mm.
So akikupata uko na firearm, chances za kukua ni instant.
Mm.
Lakini akipata mimi nini nini ni kasimu tu, haezi nini.
Mm.
So firearm, mimi nikiwa na firearm na wewe hauna, chances ya noma kutokea hapa ni ngumu.
Mm.
But wewe ukitoa na mimi nitoe, unaona inakuwa noma.
Mm. Mm.
Kama mimi niko na experience moja kwa club, tukuwa tumeenda Mugithi.
Mm.
So tumekaa na marafiki zangu hivi, and then dem akakuja akaniambia, sasa kuna dem pale kuzo yangu, unaweza kuja upige selfie na yeye.
Mm.
Na ni tabia watu wamekoja. Wewe umekaa tu pale unakunya unaniambia mimi msanii nikuje tupige selfie na wewe, na wewe unaweza kuja.
Mm. Mm.
So nikamwambia huyu mrembo, si umwambie akuje hapa tutapiga. Akasema hapana, haezi toka pale.
Mm.
Ah, si mimi nikafuata kasichana.
Mm.
Kupata nilipata kakona bazoo pale Mbabas. Mbabas ukiwa mahali kama huko hivi, nikaona amenifanyia hivi rudi. He, mimi nikaangalia hiyo mwili na mimi ngumi moja, mimi hata unaweza pita binguni uvurutao urudi. Hakuna. So mi alini hivi hata sikuwa nimekaribia.
Wewe buda alikwambia hii si social media.
Eh.
Ai, hapana.
Eh.
Si mimi nikageuka kurudi.
Eh.
Sasa nyuma nisikia kasichana kamwambia ati kama hutaki nipige picha na yeye hata tumeachana na namfuata.
Ai, ukadu?
Kasichana kakanifuata.
Huh.
So mi kwenda kuketi chini, kasichana kakafika.
Mm.
Na yule mbaba akafika na akatoa gun.
Mm.
Ati kunitishia sijui nimechukua msichana wake nini nini nini. Sasa kumbe nayo meza yenye nilikuwa nimekaa, watu wenye nilikuwa nimekaa nao kama four of them walikuwa na gun.
Mm. Mm.
So kulitolewa gun tano all at once. Hata ilikaa mpaka nikajiuliza kwani zinapeanwa bure siku hizi? Ni mimi tu sina.
Ni zile za the Wild Wild West.
So ilikuwa inakaa Narcos.
Mm.
Kwa sasa unaona the good thing ni ati sasa mabouncers, unaona sasa mabouncers pia nao wangekuwa na guns wangekuja nao watishe pale nini.
Mm.
Kwa sasa ili have huyu mmoja na yake moja sasa atolewe, anyang'anywe, atolewe, ikuwe police case nini nini nini.
Eh. Eh.
So for me niliona hiyo kesi ingekuwa hakuna mtu akona gun hiyo kesi nini. But sasa una imagine hiyo scenario venye ilikuwa, na umesikia ni kitu ndogo hivyo.
Mm.
So mimi sijai kuwa tu pro firearm sana. Wacha tupambane na maisha yetu, ngumi inaweza hepa.
Eh. Eh.
So me I would not advocate for bouncer. Alafu unajua pia bouncer kuna venye saa zingine anaonanga kama unamwangalia, una look. Sasa inaitwa ku look down, unamdharau.
Mm.
Alafu huyo mtu ako na firearm. Kama anaweza washikanisha hivi wawili wagonganishe vichwa akiwa na firearm.
Eh, nataka kukuonyesha yeye ni nani.
Alafu firearm kuna venye uchocha mtu.
Eh.
So imagine huyu jamaa ni waiter, alafu sasa ako na firearm. Si anasikia ni kama waiter times 3.
Eh.
So for me si kitu naweza advocate sana. Kazi ya bouncer pale ni ku de-escalate maneno.
De-escalate.
Kukuwa na firearm sasa hata ni kuwatishia.
Eh.
'Cause au uchapaga, au chapa watu to death, unajua.
Mm.
Alafu kuna jamaa wanakuchapaga to death wakitumia fists.
Mm.
Usisahau kwa movies si uonaga wasi wakichapwa na gun.
Mm.
Ushaonaga vile au shikaga nini, afu sana chapwa na gun.
Mm. Mm.
Sizo ndio vitu wataanza sita kushoot, lakini hii kitu niliona
Mm.
Takuwekelea.
kwa movie, wacha ni try na wewe.
Wacha nijaribu eh.
Unacheki? So
Alafu wako mahali penye watu wako na unajua kuwa bouncer, msee akilewa hata mimi nitakuongelesha vibaya tu.
Mm.
Una get? So considering ule msee temperament yake na yeye anaona wewe unapiga sherehe, yeye ako pale tu ni nini na ako na gun.
Mm.
Ule jamaa atawatishia na entertainment joint. Hiyo place inaitwa entertainment, si mahali ya kwenda kutishwa.
Mm.
So mimi for me hiyo si kitu naweza advocate. Wacha waendelee kuunga bwana.
Mm.
Wajazane gym. Wakule proteins.
'Cause hata mimi hiyo ndio kitu nafikiria, like you need more iron. As in, hey, inua jo.
Ai, inua inua bwana pale, tisha pale gym.
Yeah, jo, inua chuma jo. Ushachiki kuna documentary inaitwa Generation Iron? Ushaiwatch?
Ah, sijaiona.
Zako ushaicheki, eh? Kuna Generation Iron 1, 2, 3.
Kia eh, eh,
Vile wase uunga yani.
eh,
Sa shida ni I think hata kitu pia wakatia ni the more unajenga, the more hii sector waganaenda chini.
eh, eh,
Oh.
Yeah. So hata bouncer akipata na dem yake na jam,
eh.
Jamii.
'cause waga wana expect ati juu ni testosterone kila kitu igrow, but hii sector ya
Mm. Mm. Mm.
Ni kama inaiba huko inaleta juu.
yeah. Yeah, jo nikainaona nikaa kuna nguvu inafaa kuwa tu hivo
Eh.
Hiyo nini?
ila ifai ku
Si ndio nakwambia bouncer kuwa na gani? Kama unaenda na kadem kanalewa, kanaenda kanaambia bouncer, unanichokoza, wacha nikuitie boyfriend.
Mm.
Sasa unakuja pale Desagu unapata jamani waiter alafu anakutolea gani.
Sa hiyo eh.
Unamwambia mimi huku hivi hata nimeletwa. Huyu dem mimi hata simjui.
Yeah.
Ameniambia ulikuwa na swali.
Waka unaanza kuhanda dem yangu, unachokoza huyu kwa nini?
Eh.
Usichokozange watu.
Eh.
Yeah.
So for me, firearm, I have always, because hata marafiki zangu, though they are in those business, they will always tell you kuwa na gun kwa gari upatane kwanza na mikora.
Mm.
Ah, we ni threat. Juu anajua one, unajua unamaanisha unajua kutumia firearm, unajua firearm vizuri. So anajua unaweza unajua mimi anajua siwezi mnyang'anya, hata sijui kama iko na gun, but mtu amezoea, yani atajua kama iko na risasi, atajua ni what type of gun, nini nini.
Mm. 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 Mm.
Yani anajua venye hiyo nini, so haezi nini, chances zako za kurisk ni very high.
Yeah.
Mm.
Pia hiyo story ya fire imenikumbusha kuna hii clip imekuwa ikienda online, sijui kama umeiona.
Mm.
Ile kuna kabuda kana drive, alafu inafika pahali anaenda chini, mashots zinapita pa, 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 pa. Umeona kwa
Ai,
Ah.
lori fulani?
sijaiona.
Jo, sijui ni country gani, ni msem black.
Eh.
So ana drive truck, alafu anafika pahali, yeah.
Oh, ile inakanika ama truck fulani.
Sijui kama ni armored, but analala chini, mashots zinapita, alafu ana
Eh, kuna nikaa najua ikifika hii.
Zinapita pale tu hivyo.
yeah.
Wewe tumia style za movie.
Eh, kuna
Unajua unasikia haiwezi pita kwa bonnet.
eh,
Nini sasa inaenda chini una.
Yeah. Wasaa kwa bonnet kichapa, ni kichapa ni radiator. Si hata uendi mbali.
radiator. Eh, unaenda kusimama pale.
Na tuko pale mbele usha.
Na watu hucheza na stori za gun. Mi kuna mahali panaitwa pale Thika Road Kihunguro.
Mm.
Wezi washaikimbizwa wakapata traffic.
Mm.
So wamekimbizwa na flying squad. So kufika ka roundabout kana kuanga hapo ndio uende njia ya Kamakis, wakapata traffic.
Mm.
So wakaingia hii njia za nini za Maram.
Mm.
Wakaenda wanapata kuna mahali kuna kishimo, gari haiwezi pita vizuri.
Mm. Mm.
Si marisasi zitokee. Si tulikuwa mahali kwa Shell.
Mm.
Nakwambia kila mtu alilala chini. Mimi hata niliona siwezi lala nje. Niliingia kwa butchery. Karibu nimwambia niweke kwa freezer. Juu sasa unaona hii ni exchange na exchange ni mbaya.
Eh.
Mpaka ndio tukaambiwa tu ukisikia unasikia baridi ujue umepigwa risasi.
Mm.
Nini nini. Sasa hapo ndio unajua usicheze na gun. Wewe una imagine ka center kila mtu alikuwa amelala chini.
Mm.
Yeah.
So I think firearm watu hujoke nayo na ni kitu danger sana, ni kitu dangerous.
'Cause hata hiyo sound vile usemaga nini, ushachikita vile kwa movie si watch ati silencer chik.
Mm. Mm.
Unajua in real life haikuwagi hivyo, ni
Haikuwagi hivyo.
Kwanga noisy sana.
noisy. Sasa unachiki nyinyi mko mmelala, 'cause zile makelele ni loud sana.
Hiyo kelele inakuwaga afu ni scary.
Ilikuwa alafu unaona inagonga building. Sasa unajua hao wanarudisha wale wanapiga, wale wana tulikaa hapo hivyo kama 10 minutes.
Eh.
But sasa mategi waliangushwa.
Waliangushwa. I think mmoja ndiye alihepa tu.
Mm.
Hawa nao unajua nao karao pale wanakuwa damu imechemka.
Mm.
Damu imechemka. So mimi sijaipenda. Na ndio unaona hiyo issue ya firearm kama sasa ukiangalia US wako na kesi nyingi sana za kushutiana ever ever.
Mm.
Actually domestic terrorism kwao
Mm.
Ni nothing.
imeshinda hata hii huko nje.
Yeah.
Na shida yake ni nini? Ni hiyo tu gun violence.
Mm.
Juu uko na gun tukitishiana.
Mm.
Kama huku Kenya na venye watu wanaoshana mabibi na nini, watu watashinda kupigana marisasi bwana.
Yeah, watu wanapigana risasi.
Watu watapigana marisasi. Ka argument tu kidogo.
Mm.
Alafu tu uongeze alcohol mahali tu. Unajua there is a reason your place inaitwa entertainment joint. Unafaa kuwa tu ni entertainment.
Mm.
Bouncer tu ni ile waku wahepesha tu kidogo kidogo, mkileta vurugu na kukutoa nje, ukitulia unarudi.
Exactly.
Si kukuthreaten ati nakunywa pale na najua hata siwezi ongea juu ya bouncer.
Mm.
Yeah. Inakuwa ni nini?
Yeah.
Yeah. Alafu pia hiyo story ya vile uko sema US shootings. Nachiki hata hii story ya watoi kushoot chuo. Inakuwaga the fact wako na access to guns.
Yeah.
'Cause ikikame to bullying pia Kenya ina happen.
Mm.
Watoi bully wa Kenya.
Kubuliwa tumebuliwa vizuri kabisa.
Lakini juu 'cause niko sure kuna watoi Kenya waga wamekasirika design, angekuwa na gun angekamchua dedishe.
Mm.
Atakuja na shuo na malizie bwana.
Lakini juu it's not an option.
Mm.
Lakini ile ya States ni, oh, mmenibully leo. Okay, saa kesho, wacha niende na gun chuo.
Mm. Mm.
Pap, pap. Because every year US lazima kuwe na school shootings.
Si ulisikia yani watu huyu maka wanafunzwa zinaitangwa aje hizi drills.
Mm.
Za venye kukitokea shooter nini. Sasa imagine mtoto wako ashaanza kufunzwa vitu kama hizo at that young age.
Yeah.
Na unaona shida ni nini? Waliruhusu ati kila mtu ako na right ya kuown gun.
Mm.
Yeah. Walikuwa na hiyo nini. Kwanza hata nikiku rewind kidogo, hii time vile uliambiwa tukisikia baridi umeshutiwa, kwa ulikuwa umeingia kwa freezer ungefikiria dedi.
Hey, si nilikwambia nilikuwa naambia ni nyama ilikuwa karibu niwaambia, hey man, unajua si hatukuwa tunajua nini inaendelea. Unasikia tu watu. Hey. Hey, hapo ndio njua napenda kuishi.
Mm.
Kila mtu.
Hey.
Hii imenikumbusha ilikuwa nani ile? Kuna mtu tu tuko na bonga naye alisema ati alikuwa place, kulikuwa na shootout, akaona machoko wamehepa.
Eh.
Ati mpaka kaamini ati pia kumbe pia machokosho napenda kuishi. Sijui nani alitoaga hiyo?
Hawezi joke.
Because I don't think ilikuwa Rapture. Kuna mtu alitoaga hiyo, alafu nikafikiria ni si wote tunapenda kuishi.
Yeah.
Kila mtu ana.
Hata samechizi.
Mm.
Si joke na yeye uone atarudi nomo kidogo, atakumbuka baadaye.
Je, unaona mwana wazimu jana anatembea na kagunia.
Eh.
Risasi pap ameiachilia, ameishia
Ametoka mbio.
Si mimi nakwambia kitambo, I think hapo around 2014 nishaikuwa kwa matatu hapo karibu na Nation hapo hivyo.
je.
So venye matatu zinakuanga na traffic, hawkers wanakimbizwa na karao, karao wanashoot juu na wanapiga tear gas.
Mm. Mm. Mm.
So watu wenye wako nje heri yao.
Mm.
Juu sasa hawa wanahepa. Si kwa matatu tuligongwa tear gas, hamwezi toka, mko kwa traffic, mnaangaliana hivi, unaona dereva amelia, wewe huku umelia.
Mm.
Alafu hiyo kitu
Hamwezi toka, mnapaziana tu handkerchief na hamwezi toka.
Alafu kitu watu wajuagi hiyo kitu choke.
Mm.
Haya. Sasa nataka imagine tuko gari mzima na mwezi na mko kwa traffic. Hauwezi shuka, umesikia huko nje ni kubaya.
Mm.
So tu mnaikubali tu vile inakuja.
Mm. Yeah.
Dereva alilia karibu tumwambia mama makanga aendeshe.
Like,
So mi saipenda hiyo skirmishes yenye ina involve gun na tear gas.
Tear gas.
I always me avoid hizo vitu sana.
Yeah.
yeah, kwa sababu pia imenikumbusha we after nini, after Westgate uliichukua how long kabla uishi hapo?
Mi hata sidhani nishaienda.
Yeah.
Hata kama nimeenda ni once, lazima ikue very nini, very late. Unajua ilifika mahali mpaka sasa watu hampendi mall kabisa, watu ikafika period mnahepa mall
Yeah.
Mm.
kabisa. But sasa hiyo, like I remember hiyo time ya Westgate, mi ndio kulikuwa kunaendelea rugby, ndio sevens zilikuwa.
Mm.
Yeah, siku ya Westgate.
So unaona si tulikuwa study na hiyo inaelekea, so mpaka I'm like, we hao wangefika huku.
Mm.
Na tumejazana huko. So hiyo kitu ikitokea mahali, of course kuna hiyo fear inaingianga.
Yeah.
Every time ukienda hiyo place unaogopa hizo maeria.
Mm. Na unasikiaga vifani, yeah.
Gun si kitu, gun is not a good thing.
Gun si mchezo. Yeah, because we try kumagine kuwa terrorist kitambo.
Mm.
Unaenda na spear kirusha hii moja.
Unaenda kitu moja wazee wamekuwa.
Ukiata.
Wasasha kutackle,
Uh-oh.
Yeah.
unajua? Ama kamshale, ya! Ama panga, ukikuja na panga tutaweza kudeal na wewe.
Mm. Mm.
Lakini gun inatanigi everyone into a hero.
Mm.
Kila mtu anakuwa hero pale.
Unajua?
Si ndio nimekwambia bouncer sasa wakiamua ni hivyo, hata hao wamepoteza kazi, hata mimi nita apply.
Yeah. Yeah. Unasimama tu pale.
Mm.
Sana kuja unainua. Si mtu uonyeshaga tu kwa jacket.
Unaonangi hao wasi wako nazo kwanza, wenye wako na pressure, kuna wenye wanakaa kashati hapa ndio ione.
Mm.
Yeah.
Ama mwingine akushika mkono na kuguzisha.
Mm.
Gun ufanyaga waswana kuwa. Na unataka kui-own. Like hata wealth yako ifikia certain level, haujaifikiria ukasema naweza taka kuwa na gun.
Hapana, hapana, hapana. Ay, hapana, mi I'm like ili ukuwe na private security sasa.
Yeah.
Mm.
Unaona hiyo ukuwe na private security, mtu mwenye unajua akiwa hapo yeye ni kama cop, yeye ndiye anahandle hiyo mambo.
Mm.
Lakini sisi na hasira yetu na kiburi, na ukiimagine mtu anakuja kuchukua, umelewa na shida.
Mm.
Alafu yani inakufanyanga ukuwe pia quick to anger because you know unaweza jidefend.
Yeah.
So for me nasemanga hata wealth ikizidi nini, pana unless uko na private security,
Mm.
Yeah.
but always protect, because as much as unasema ni self defense, pia inaweza kuwa hiyo ndio inakuletea ngori.
Mm.
Yeah. 'Cause unajua if kukiwa na shida yote I'll be able to protect myself. Alafu pia vile ulisema everything becomes disrespect.
Mm.
Unajua like msee akibonga na manzi yako iko like kwa nini uniheshimu wewe?
Yeah. Yeah.
So umesikia kama huyo mtu na ni manzi yake ni yeye anataka selfie.
Nacheki.
Mm.
Yeah.
Na mimi hata mahali niko nimekaa na manzi. So hata niko namuuliza wewe ni nini?
Mm.
Si unaona mimi hata hapa niko na manzi na manzi yako ndio ameniita huko.
Mm. Mm.
Lakini sasa juu hiyo kiburi.
Mm.
Inampe but angekuwa ako sawa tu hapo ana nini yake angeuliza nini. So kuna kakiburi inaletanga.
Mm.
Yeah. Yeah, so kuna hiyo, acha tucheki vile story itaenda because pia kuna time nilikuwa nataka kupatia mawochi. Na mawochi wewe ulikuwa na feel aje wakipewa?
Hata maochi hafai kupewa. Ah, wochi wacha wafungwe tu nini. Wochi akiwa na gun hiyo itakuwa cases za gun violence against them itakuwa very high. Unajua wochi unajua ni rungu tu.
Mm.
Wochi hata akiona nini yeye ni kuhepa tu. Wochi twingi hata tunaweka kwa boot ama kanafungwa hapo tu. Kanapiga nduru.
Ulichekiwa majuzi? Huyo majuzi alikuwa amelala. Alafu anakaa anaamshwa, amemulikwa, anga, Ana.
Actually hiyo day tulikuwa na huyo nikosi ni kwa Kiengei tulikuwa nao mbali tulikuwa. So hiyo time wakienda literally ni kama saa 10. Sasa unaenda nyumbani, wewe ndio unaenda kumwamsha na
Yeah.
Mm.
yeye ndiye na yeye ndiye anafaa achunge huko.
Amelala. Yeah.
So nakwambia soja kazi yao, unajua kazi ya soja ikuangi kukuprotect.
Mm.
Watu wajaijua wochi kazi yao ikuangi kuprotect.
Mm.
Yeah.
Kwa alarm.
Kazi yao ni kualert.
Mm.
Alarm au ni alarm. Yeye ni apige nduru akienda kwenda.
Eh.
Wochi atafai kuwa hiyo area.
Yeah.
Anafaa yeye kazi yenyu ni kualert kumekujwa na aende akienda.
Eh.
So si watu wale si watu wa kupee nini fera. Ni kama nani ni what Dr. Kingori alikuwa ananiambia. Unaona venye super wanapenda kutuangalia.
Mm.
Ati anakuangalia vizuri kama uko nayo. Akafata uko nayo atafanya nini?
Yeah. Yeah, 'cause akipata kuna alafu wink.
Mm.
You're like, sasa ni hii wink ni yeye mwenyewe ajue inamaanisha nini.
Inamaanisha nini? Eh.
Serious wanatuangalianga, yes.
Eh, eh.
Lakini literally ni protocol.
Eh.
Si ati juu akipata uko nayo atakwambia yeye Western wanamtegemea.
Akikupata ndio afanya.
Ile lugha utaongeleshwa hapo mpaka mother tongue. Ati juzi Kingori alikuwa ananiambia, ile siku atapata hiyo kitu wanaangalianga.
Eh, eh.
So for me any kazi ya security, unless wewe ni a trained, mtu trained.
Mm.
Na mtu trained actually they are very disciplined. Hata huwezi jua.
Mm.
Kuna mtu unaweza kaa naye 5 years na anakuanga nayo na hujai jua.
Mm. Mm.
Because unaona hii kitu inataka discipline.
Mm.
Kwa ni mtu tu in discipline tu kidogo uhitaji hiyo kitu. Na mtu wa hasira, kwanza mtu wa hasira
Mm.
Yeah.
itafanya uende kamiti tu for no reason.
Mm.
Alafu pia ukikuwa nayo mkikosana na wife, ai, unajua pia wife anaweza kutandika tu nayo.
Atakutishia nayo huko vibaya sana. Hiyo itambui ni nani, hata mtoto wako anaweza kutishia nayo.
Yeah.
Mm.
Sinakwambia there is a friend of mine alikuwa, unaona venye hiyo kufungua kuweka maga nini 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 nini.
Mm. Mm.
So ikatoka safety. So unaona kama venye mtoto anacheza cheza hapa.
Mm.
So hata mtoto ilimmiss kidogo igonge ukuta iende huko hivyo. So hebu niambie disaster kama hiyo na uko kwa nyumba na mtoto anacheza cheza hapa, wewe ati sijui unaiosha osha sijui unafanya nini.
Eh.
Napiga huko imeenda mpaka huko juu rooftop.
Alafu iche kio jinga sasa kajinu unaosha gun na mtu hii iko hapo.
Unaosha gani? Uko hapo.
Si unaona vitu zingine.
Kuzio unajua hata pia nini, wife pia anaweza kaa kuiosha karibu na wewe. Ati umekuwa ukiongea na Waithera, Waithera ni nani?
Ni nani nini? Nasikia tata.
Kwa shida yetu waga ni hizo. Wakozagi zile fala utapata iko na gun, most probably ni msu kati ya mademo ovyo ovyo.
Yeah.
Unapata pale ume nini? Yeah.
Nini umejiseti, unaona bibi anakufanyia, hey, wacha oshake visu huko kwa nyumba na zinono. Kimbanga kifo kifo. Lakini gani hiyo hata haimbi. Nasikia lala salama.
Jo, za kutolea zile za Remmy Ongala, kifo kifo akina huruma.
Mm. Hakina huruma.
Yeah. So kwa nataka kupatia mawochi guns, 'cause mufil Nairobi iko insecure, but I don't think it's to that level.
I see. Nairobi actually ni kama actually there was a friend tulikuwa tunaongea naye akaniambia experience zake na kukaja akiwa na nini na nini.
Mm.
The moment they feel you are not a threat na una cooperate, mtu hawezi kuharm.
Mm. Mm.
But the fact that uko na gun, kwanza wanajua kuna kitu una protect wewe.
Mm.
So mimi ukiwaambia hauna na mimi nikisema sina, mimi hata nakaa tu sina. Hata wakipata wanashangaa, wanaitananga. Haya, aka kako na pesa. Aka kako na pesa, but wakikupata uko na gani inamaanisha there is something you are protecting. Utarudi uambie aje hauna pesa. Hiyo gari yako watatafuta.
Mm.
Hakuna mahali, because why do you have it? Inamaanisha
Yenyewe 'cause imefanya nikauliza qualifications za kupata gun waga nini? Lazima a certain level of wealth, si ndio?
yeah, lazima uonyeshe a real threat.
Hawezi kuwa tunaishi Mathare.
Mm.
Kuna kitu inakuthreaten ama there is something you are protecting. For example, tuseme hawa to deal na construction.
Mm.
Maforeman, mafundi pale wanakungoja. So inamaanisha you carry a lot of cash ukienda kulipana.
Mm.
So hiyo unaweza justify msi wa kama kwa quarry.
Mm.
So unajua kuna mafuta, wao tuuza mafuta.
Mm.
Unajua hii ni kitu ina involve cash mingi. So sometimes hata wakazi wako wanaweza kupangia. Hiyo ndio inakuanga.
Mm.
Yaani lazima kuwe kuna threat.
Mm.
Lazima pia ukuwe ni mtu uko na pesa. Na sasa wanaangalia.
So threat lazima ikuwe cause of finance, cause kama unaishi Korogocho kuna threat.
Mm. Mm.
Najua I need a gun, but hauna wealth.
Mm.
Hiyo ya huko unaambiwa pambana bwana.
Unacheki?
Hiyo ya huko pambana tu.
Enda gym. Unacheki utabwa?
Hizo ni changamoto.
Eh.
Si threat. Ni changamoto za Korogocho hizo.
Tandikana, ona vile utapigana nini?
Huko hata unaweza kupiga pena. Sio tulikupiga jana, tafuta hii wiki, tutakuongelesha next week. Changamoto tu. Hiyo si threat. Hata hiyo ukisema ni threat, si mtajazana police station, hata gun haziwezi tosha.
Mm.
So most people is given to business people. Pia as an artist unaweza pewa sometimes wakifeel kuna kitu inakuthreaten, but at the end of the day Ukifuata the legal way, kuna hiyo investigation, lazima kuwe na good conduct, good conduct.
Mm. Kuna good conduct, alafu training, kuna kuwaga na training, trainiwe.
Huwezi kuwa tu mtu na pia lazima utrainiwe. So isipokuwa ni venye Wakenya saa zingine wanapenda njia za mkato, unapata tu mtu amepewa tu juu ameekelea pesa.
Mm. Mm.
But hizo qualification watu wengi serious hatuwezi fika hiyo level ya kupewa if they are to follow the entire process.
Mm. Mm.
Kwanza vile umebonga juu ya maartist, lazima nikuulize, wewe feel nini ukiona upcoming artist akiwa na security? 'Cause majuzi I think nimeona mwingine, sijui anaitwa Kashifu ama anaitwa nani, alitokea na security.
Mm.
Mi niko like, ubuda, mimi sikujui wewe ni nani jo.
Mm.
Ametokea na, unajua vile tu hizo raya za miraba minne, alafu zimepigilia yes, zimepigilia masuti.
Mm. Masuti nini? I think waga ni gimmick wame plan plus na hao wasee.
Yeah.
Mi sina kakitu.
Hizo ni I think ni gimmick.
Mi sina kakitu, lakini mkijipanga hapa hivi mvae masuti nini nini tutaka important, kesho tutapata views YouTube.
Intaka important.
By the way, saa zingine sasa unaona kama huyo ulimnotice, sasa si ulimjua.
Yeah.
So gimmick yake maybe hapo ili pay off, but si believe ati sana sana ati mtu anafanya hizo vitu juu ya threat.
Yeah, to security.
Zingine tu ni vitu umeona na nje ukaamua kuapply.
Mm.
Pia kuna wale wanalivingi mahali anataka kufika kabla afike hapo, so anaanza rehearsals.
Mm.
Yeah.
Anaanza rehearsal mapema. Though alafu pia ni branding. Unajua pia branding yenye wewe umejibrand nayo. For example, mtu wa hip hop.
Mm. Mm.
Mtu wa hip hop huwezi kuwa kama Kadesagu tu nini nini, lazima kuwe mtu kiburi, hata kama una pesa, kiburi iko huko mwisho, pesa zitakuja.
Mm.
So pia branding based na art yenye unafanya.
Mm.
Mtu anaimba tuimbo twa mapenzi, yeye mwenyewe threat yake ni wasichana, sasa huyu analeta mabouncer nini?
Na kitu funny ni au ndio na mabouncer.
Eh.
Kuzata sana ni unachikigi vile Harmonize utembeaga na
Mm.
Hakuna.
Harmonize anakuwaga na hizo msee kubwa kubwa yani.
Mm. Mm.
So saa zingine inakuanga kuna ile kufanya hiyo ya gimmick, but wengine sasa kama kina Harmonize ni branding.
Mm.
Ni kama venye Desagu unaweza kuwa wewe kagari unaendesha ni kadudu, lakini nikienda kumeet client, niende hata niombe best yangu range
Mm.
Yeah.
kutishia huyo client.
Mm.
Kama alikuwa amepanga kukupeka 50, anaona huyu jamaa hata fuel siwezi mjazia pale. Unamtisha, alafu ule jamaa unarudi unamwambia kujia gari yako. So for some kama kina Harmonize, I think ni branding tu.
Eh.
Unajua saa zingine una act this big artist na saa zingine ina pay off.
Mm.
Cause pia kuna watu wanakubebanga venye unajibeba.
Mm.
So based na branding yake, koma yake yeye kufanya hivyo sometimes inaeleweka. Lakini hapa Kenya hujaona upcoming ngoma ya kwanza hata video hajatoa, lakini already akienda stage anasema ako na mahaters.
Mm. Mm.
Najuaga hizo. Nachiki.
Na mtakini already ashaleta security nini nini nini. But overall mi kwangu, maybe based on my opinion na believing, you rather be down,
Mm.
Yeah.
wacha watu wakuinue.
Mm.
Unaget? Unless ni vitu unafanya hii kama hizo za kina Khaligraph. Khaligraph hakuna hip hop yake hakuna mahali anafaa kuwa ako chini. Ako chini saa ngapi? Wewe ni kusumbua,
Yeah.
Mm.
because that's the culture of rap na hip hop nini nini nini.
Yeah, hip hop.
Mm.
But generally mimi nasemanga heri wase wanashangaa na huyu msee ako chini aje.
Yeah, kuna
Mm.
Sasa nujiinue.
Mm.
Tena watu na watu Kenya wenye wanapiga research siku hizi kwanza wamejua hata kuona na gari wamejua kusearch bwana.
Mm.
hiyo. Siku hizi wana search.
Dakika mbili wanakwambia hii ni ya Patrick. Hakuna jina yako hapa. Hakuna.
Wakenya waga na hizo.
Wakenya siku hizi usiwachoche kwanza na kitu inaitwa gari.
Eh.
Ai.
Wako na hiyo upumbavu ya NTSA.
Nakwambia NTSA wanaingia Insta, hata ndio juzi nilikuwa nasema ni breach of privacy.
Inakuwaga ni thao. Inakuwaga ni thao ama kucheki.
Hata ili wachangane hapa utawauzia uoga.
Mm.
Dakika washajua gari ni ya nani. Ingine hata imeandikwa jina ya kampuni.
Yeah.
Wanaona YY Motors. Wanaona hata nini. So generally mimi nasemanga heri uko chini, wacha watu wakuinue.
Yeah.
Mm.
Cause sometimes pia kuna msi anaweza kuchukia for no reason.
Mm.
Unajua artist pia saa zingine unahitaji tu hiyo favor ya watu, watu wakulike, na watu wanapenda msi ako chini. Heri watu wasema, huyo jamaa achezi jina yake ni kubwa, yeye ako chini.
Yeah.
Mm.
But pia kama ukiona ni sarakasi zako, unajua kuna mtu pia hana, tuseme hana mangoma, hana content, content ndio hiyo.
Mm. Mm.
So hii pengine inamsaidia juu kama sasa huyo mwenye unasema haumjui, lakini ulijua kuna sasa you had to ask who is this.
Hey, si ndio? Msee alitokea na security, niko like, huyu msee ni nani jo? Alafu sijua, I think niliona kwa Nairobi Gossip Club. Nashinda like, huyu msee ni nani?
Mm.
Sijui hata ngoma yako moja.
Yeah.
Kuna hii security yote, unaenda wapi? Who's threatening you?
Mm.
Najua, but
Huyo ni umaskini na mthreaten.
yeah, kuna ile time
Haso inakuthreaten, unaanza kujiprotect mahali unaenda.
unaona imekunini. Alafu kwanza hii weekend imepita, ulishia Madonga.
Hapana, hapana. Sikuwa, nilijua very late. Nilijua by the way very late.
Though nilifurahia. I love the hype. Niliona yani ali hype poa sana.
Yeah, alifanya waswali ja.
Na unaona hiyo ni hype. Na imagine if sasa ni kitu juu kama nisikia anasema anarudi April. Sasa next naenda kuchocha huko sana.
Yeah.
So siku manage kwenda, but I love the hype hiyo chocha. Hiyo kitu na kwanza they were doing it for exhibitions, hiyo main event. But hata ukaniuliza main event ilikuwa ni nini na nani, hatujui.
Hakuna mtu anajua.
Hatujui, hakuna mtu anajua.
'Cause mi nafikiria if ningekuwa organizer ningeambia main event jo siku ubaya, lakini kama mtaki fight yenyu mtu asiwatch, wacha tu wasukume mbele alafu watu wasukume nyuma. 'Cause niko sure soon as hiyo iliisha wasi walitoka.
Yeah.
Ayo watu wa
'Cause wase wengi walienda pale si ati ni boxing fans, walienda pale juu ya Sugunyo,
Boxing fans.
Si ndio hiyo hype.
najua bomu kutoka Ukraine. Yeah, walienda hapo juu ya msee jo.
There was a guy in Uganda alikuwa anachocha hivyo. I have forgotten the name. Walikuwa na jamaa bwana boxer mwenye anacheza na yeye tuseme ametoka kama hiyo Ukraine. Yeye ana train kwa gym, unaona nini nini. Huyo jamaa alikuwa anaenda forest sijui inaitwa Mabiro Forest. Unaona jamaa anasukuma miti huko anaangusha nini. Amebeba mgomba ya ndizi, hiyo ndio tizi yake. Hey, I have forgotten the name alikuwa. So for me nilifeel the hype was good. Huyo jamaa venye Kenya walifanya, hiyo chocha yake ilikuwa poa sana. Na Wakenya wanapenda hiyo.
Nikuwa poa.
Utapata mtu hata hapendi boxing, hata unaweza peleka dem huko nini date. Juu ile chocha yenye iko pale na kusema iko pale. Cause kuna vitu nyingi naonanga tunaendanga si sometimes hata juu ya ati tunaenda kusikiza sana.
Tunazipenda.
Yeah.
Kama si tunapenda kwenda, mimi napenda kwenda Mugithi sana kama ya Samidoh.
Yeah.
Saa zingine hata sikuangi mnamsikiza kule. Lakini ile hype iko ile mahali na furaha yenye wasi wako nayo, hata tukienda na wewe na hata usikiangi Mugithi, next time ukisikia kwa mahali utaenda.
Yeah.
Yeah.
Juu ni chocha. Unaona kila mtu anasema, "Hey, tumeenda kwa Samidoh, tumeenda kwa Samidoh, tumeenda kwa Samidoh." So saa zingine unapatanga hata umeenda na mtu pale hata asikii Kikuyu.
Yeah.
Lakini ile furaha yako nayo huko. So vitu nyingi inakuanga ni chocha. So for me hiyo niliona. So kama next lazima nilete jeshi ya Mwihoko huko bana.
Yeah. 'Cause hata nafikiria hata vile ukibonga juu ya Samidoh, nafikiria hata hizi drama zake na Karenyamo zinafanya niko sure pia kuna mademu wengi wamempatia kanyamo juu ya hiyo. Juu ya hiyo unajua 'cause wanashindwa huu ni senator, kwa nini huu senator anajikosea heshima juu ya huyu msee? So anaamua lazima kuwe huyu msee
Kuna kitu.
Kuna kitu.
kuna kitu. Alafu sasa wanatoa vitu, unacheki. 'Cause yaga na hype.
Unafaa uende show yake the first kama 10 lanes, we ni warembo. Kuwa ameinua mikono huko.
Oh.
So kila mtu anakona favor yake. Kama yeye akona favor hiyo.
Yeah.
Kama kitambo Mugithi ilikuwa inaendwa na wazai. Sasa hii enda hata ukitaka wasichana warembo enda Mugithi. Utaona wamejaa huko wamejipodoa huko, utia hiyo nini wako.
So ukiwa muhuni unaenda.
Ukiwa muhuni huko ukienda utapata wengi sana. Na nini. So hizi vitu pia inakuanga ni juu ya chocha. Watu kwa wamechocha. Hata yeye nakwambia event yake inakuanga na chocha sana. I remember there is an event tulienda time ya COVID.
Yeah, nani?
Ilikuwa na Juma Jux, ilikuwa na Otile Brown na Nikita. So Nikita ni Samidoh yeye alikuwa anataka aanzishe ndio yeye aende shughuli zake. Lakini sasa wenye event wakageuza wakasema hapana, yeye amalizie.
Yeah.
So Nikita akaperform, Otile akaperform, Juma Jux. Sasa unajua Juma Jux ajui kuna mtu mwingine anaperform after yeye. Alafu ishaanza kufika saa 2. Tunafaa tutoke hapo by saa 4. Hey, si watu wataanza kushout tu Samidoh, Samidoh. Juu sasa washua saa calculate wakaona, hey, hapa tumebakisha 2 hours.
Yeah.
Oh.
Tumebakisha 2 hours.
So Juma anashindwa huu Samidoh ni nani?
Sasa si ndio hata ndio Samia alikuwa ananiambia aliongea hata wakasema one day wanaweza wako na collab. Juu yeye alishindwa huyo ni nani? Alafu unajua kitu wonderful na Mugithi, kitu watu hawajai jua. Samidoh akienda mahali utapata ngoma zake hata pengine ataimba 4. So kila ngoma imehiti ya Kikuyu ataimba.
Yeah, oh.
Otile Brown akienda mahali ataperform ngoma zake tu. So nataka uimagine Otile Brown aende mahali, anaimba ngoma zake, anaimba ngoma za Harmonize, anaimba ngoma za Diamond, anaimba ngoma za Khaligraph, kila anaimba ngoma za Nyashinski, anaimba ngoma za Sauti Sol.
Oh, okay.
You get ndi nafanyanga Mugithi ishike. Unaweza kuwa na ngoma 2. Lakini ataperform for 4 hours. So anaimba mpaka zingine za kina Dematthew nini. So yani na kila ngoma itakuwa hit.
Sio hiyo kitu pia ndio waga kali na nani, Roa. Kwa sasa Roa inakuwaga sasa taimba ngoma ya Otile Kama amechange to Kisapere, alafu ni chafu mbaya.
Yeah.
Yeah, so ile dusuma unaweza sikia yani ameingia pale iko 18 na yani iko wasako 'cause hiyo msoga creative pia mbaya.
Hai, Yeah, hivyo ndio anafanya. Hiyo ndio nakwambia, ashai perform hizi rock music.
Mm.
Hata unaweza fikiria iko recorded. So hiyo ni advantage. Ujue yeye ndiye anajichezea gitaa, yeye ndiye anajicontrolia.
Mm.
So I think hiyo wave pia inafanyanga hiyo genre ya mugithi ishike sana.
Mm.
'Cause kama tuseme kama sasa ngoma tuseme ina hit ni ya mtu anaitwa Waithaka wa Jane.
Mm.
Nikienda show ya Jose Gatutura ataimba, nikienda show ya sijui Tony Young ataimba, nikienda show ya DJ Fatso ataimba, nikienda nini nini. So ule msee huwa na ile ngoma imetokea.
Na huyo pia yeye mwenyewe anaimba za watu pia.
Na yeye ule akienda, nikienda show tuseme ya Kamoko ataimba ngoma za Samidoh.
Mm. Mm.
Nikienda za Samidoh ataimba ngoma za ule Kamoko. Nikienda ataimba za Jose Gatutura. So inafanyanga yani ule msee akiingia stage, mnapewa the entire hits after hits after hits after hits.
Ni hits, hits. Oh, hiyo sijaijua jo.
Hiyo ndio inafanyanga twende Mugithi.
Itabidi.
Si ndio?
Hiyo ndio inafanyanga twende Mugithi.
Itabidi.
Msee ukipata mmoja umepata wote.
Mm.
'Cause nakumbuka nani vile umesema hivyo ndo nikakumbuka. Kwa time nimeenda show ya nani, zilikuwa kwanza hizi tu za Safaricom. Roa alikuwa na perform. Alianza kuperform Lingala fulani jo msana du. So ni gitaa ya Lingala alafu Kisapere.
Kwanza huyo kwanza ni among the best nini watu wanajua kucheza gitaa sana.
Nashindwa huyu msee Johnny. Yeah.
Mm.
Sana sana sana. So watu wanashangaanga kwa nini hii Mugithi, kwani huyu Samidoh ni nini? Ukienda show yake atakuimbia maka hiyo wimbo ya Otile Brown. Wanaimba maka hizi za zinaitwa aje hizi za Gengeton.
Mm.
Gengeton ndiyo imehit.
Yeah.
Atakuimbia wa mlambe ting ting na gitaa.
Akina unani kuna.
Eh.
So hata sasa there is a huge debate going because some of the ngoma zenye wanaimba unajua ziliimbwa na watu wamezeeka, sasa watu walikuwa wanaimba the 90s.
Oh.
Mm.
So watu wameanza kusue that people are making money out of my content.
Oh yeah. Yeah.
It's a big debate right now.
Cheki kitu kayo ilikuwa na trend this week. Ilikuwa nani? Nani alikuwa na siu nani?
This week. Si unajua ule mwenye ameimba tiga komote moikienti, hata Waire did a remix with yeye.
Yeah. Yeah.
So huyo jamaa ametoa some of the greatest hit songs za kitambo, ni yeye ametoa.
Yeah.
So juu yeye ndiye amezitoa. Hawa wasanii wengine unajua sasa wanazicheza na gitaa alafu wanaziimba upya.
Yeah.
But in real sense huyu mtu si ataenda perform mahali na atalipwa. Ule jamaa hapati do, but unaona ni creativity yake.
Yeah.
So unaona wale yeye anakusua anasema wewe ulienda majuu una perform ngoma zake.
Ah.
But si umeelewa ni trend yenye imekuwa yani kwa hiyo kama mnasikianga Salim Junior.
Mhm. Mm.
Salim Junior nikuuliza wimbo yake alikuwa anaimba tu za kitambo za kina Kamaru anaziridu. Sasa anazipea guitar fresh, anazipea a new taste.
Mm.
So unapata wao wasanii wa kaina kamzee pale bwana amezeeka kwa miaka 60, ngoma zake huku ndio zina trend kabisa.
Mm.
Like kama kuna moja inaitwa Kiraiko ilitokea hii time ya Wajackoyah.
Mm.
Imehit lakini ngoma iliimbwa 1960s, 70s.
Mm.
Oh.
So ule mzae akiwa pale mahali unaona kama hakuna society, hii music society kama hii itafutia way ya kuwapelekea do. Si unaona wewe mimi nikitoa tu ngoma moja ya Mugithi na naweza perform zao, sinaenda kila mahali nikiperform.
Mm. Mm.
Na unasikia msee Samidoh ama msanii wa Mugithi anaweza ingia saa 4 atoke saa 9:30 na hajarudia ngoma.
Mm. Mm.
Sio hata waimbia mkitaka za kitambo, muomboko, mkitaka nini nini. So hiyo kitu inakuwa imewapea mileage. No wonder hawezi kosa show.
Mm.
Na pia naweza enda show yake leo na niende kesho na niende kesho kutwa.
Ni tofauti.
Ni tofauti na venye ataperform leo si kesho. Hata kama atarudia ngoma ni kama DJ lakini sasa ndiye anaji.
Mm.
So unaona venye DJ huwa na nini?
Mm.
Sijua chezi ngoma za mtu mmoja. Sasa nataka imagine Mugithi performance inakuanga ni DJ. Ule mwenye anaimba ni DJ. So anawaimbia nini?
Mm.
Hata akisikia ngoma imehit hiyo, hata kama ni ya Kiswahili, hata kama ni ya Nyashinski, wallahi atawachezea na awaimbie.
Mm.
So hiyo inafanyanga hiyo industry unapata hao watu ever wako job. Kuanzia leo mpaka Sunday.
Mm.
Every day, every day ako job. But sasa ni kiwave. So watu wengi wajuangi kwa nini inakuanga imeshikilia, but ni hiyo.
Oh. Yeah, lakini hiyo sasa I think the easier way ni ku settle na wase ile design, lakini yenyewe huwezi lipa artist wote because unless na
Mm. Mm.
Si ndio kwambia huwezi lipa artist wote.
wanalipa.
So the only way ni industry yenyewe ikae pamoja, wasaidiane, waone.
You decide. Wajue vile wanaweza fanya.
Alafu pia unajua kuna level yenye msanii anafikanga, unaona sasa tuseme kama Samidoh sasa asha exceed Mugithi literally, hata mtu mwenye hajui, hata hajui Kikuyu anajua kuna mtu kama huyo.
Yeah, nitosamido.
Mm.
So mtu kama huyo hata akiwa kwa kesi kama hiyo inaeleweka.
Mm.
Una get? But msanii upcoming Msanii upcoming huwezi tena muonyesha ile muscle, hata hajapata financial muscle ndio anatafuta audience.
Mm.
Unaona huwezi enda kumshtaki mtu ameimba 2 years, unaenda kumshtaki aje?
Mm.
So yani I think at the end of the day ni hiyo industry wakae pamoja, cause unaona wana interdepend na each other.
Yeah. Mm.
But shida inakuanga the old versus sasa the current generation.
Yeah.
'Cause the old auchukuaga the current wanachoma.
Mm.
Yeah. Ama wanaona the current one I work hard.
Utazikwa
Mm.
Yeah, sisi lazima unge come up na hizi vitu.
Unaona, sisi lazima ungekuwa nini, si ni the same way kama sisi wenye tuko social media na feel artist wanapata an easy way ya kuingia.
Mm.
Si tuko naenda audition pale tunawapata bwana, unaangaliwa hivi hata unasahau mistari ulikuwa umekuja ukirehearse barabara mzima. So hiyo struggle pia ilikuwa, though of late, later unakuja kuiangalia.
Mm.
Kama tulikuwa unapigwa viboko shule unakasirika, but today ukaambiwa urudi shule kama ulifanyiwa vizuri na kupigwa, unaona unge nini.
Mm.
So wasanii wa kitambo saa zingine wanaona, hata sisi huwa tunaona maybe mtu ana upcome saa hii ana take an easy route.
Mm.
Saa hii unaweza toa tu ka video uweke hapa kwa simu tukiongea hivi na ka trend na everybody knows you.
Yeah.
Mm.
Sisi ndio audition ulikuwa unaenda. Uenda pale KNH, ile itakuwa nini?
Yeah, KNT.
KNT audition sijui nini, mnaambiwa mara ulie, wewe ulipigwa au uliangi.
Yeah.
Unajaribu kufikiria shida zinaweza fanya ulie, hauwezi lia.
Ah.
So pia hizo struggle. So hao wasanii wa kitambo, mi there is a part nawaelewa. Msee alienda akaandika ngoma zake kama 30.
Mm.
Hizo ngoma sasa wasanii wana survive nazo saa hii.
Mm. Mm.
Na yeye ako pale pengine anakula shida na ninajua walikuwa wanauza cassette.
Yeah.
Hawakuwa
Alafu pia say the present generation juu ya social media ngoma inasambaa.
Wanaenda kwenu. Ngoma inasambaa.
Inasema samba.
Yaani ngoma yako ina trend kama ile tindinde firirinda nini firirinda firirinda.
Mm.
Si ili trend hiyo time ya COVID kabisa, ni kama ngoma mpya. Na mwenyewe aliimba 1982.
Mm. Yeah.
That's a song that was sung
So hapo ndio sasa maybe mtu angeenda amchanue amshoke saa hii ngoma yako watu wanaiperform inakuwa popular, nikawa nakusaidia.
Oh.
So the best thing for you to do ni kuiweka mahali saa pia inaweza juu kuna watu watataka kujua, hey, hii ngoma
Yeah, toka.
juu sasa hiyo ilifanya
ilianzia wapi nini. So ukiweka YouTube.
advantage hiyo time kwa wasanii kina Jose Gatutura au mabigwig wa Mugithi, I think walienda kumuona, kuangalia nini, waka raise funds na nini na nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
But sasa nataka uelewe hiyo ngoma hakuna venye ilikuwa inamsaidia at that time.
Mm. At that time,
Yeah.
So pia unaona kuna venye advantage ya wasanii pia kui nini walifanya i trend, kila mtu anafikiria ni ngoma mpya.
yeah, exactly. Mpya, yeah.
Na ni ya kitambo tu.
Mm.
Yeah, mi ungeniambia ati ngoma sijui ya 80s ningekwambia z.
Ni ngoma ya 1980s.
Yeah.
Hai, hizo ndio ngoma zinasurvivishanga hiyo industry.
Mm.
So unapata huo mzee saa hii mahali yako ni
Oh.
Mm.
mzee sana. But unasikia ngoma yake huku kila club mahali, mpaka alianza mpaka kuitwa show sasa aimbe. Unaona ni mzee kabisa, mzee kabisa. So but I think ni kitu tu watakaa kama industry waelewane, cause pia hiyo kusuiana, unajua kotini haijai kuwa na unaona hii si
Yeah. Haisaidii.
'Cause hata kitu ile umesema nimefind ikiwa interesting.
corporate.
One way to do it would be like, sawa, ntakukubalia uperform hizi ngoma zangu, but nataka sasa
Kenda show.
hiyo kwenda show itakuwa tricky.
Mm.
Perform one of your covers ya my song niweke kwa YouTube channel yangu, lakini wewe hii this same thing
Exactly.
Mm.
ya hii ngoma yangu specifically hauwezi weka kwa YouTube yako.
Mm. Yeah.
Exact.
So hizi vitu zangu nizaziperform on ground a million times, but kitu yangu yoyote ile nini unanipatia rights za YouTube.
Mm.
So unakula, cause the more naiperform kule kuna watu watataka kuiwatch pia kwa
Mm. The more inakuwa kui.
Kwenda kuiwatch.
YouTube.
Mm.
So unaona sasa lazima kukuwe na mtu mwenye tena ni yeye current, mwenye anaelewa social media, mwenye ataenda aelezee hao wazai.
Mm.
Hao wazai unawaambiaga YouTube, YouTube ni hajui hizo vitu ni nini.
Mm.
Unaona, cause kama sahi let's say kama huyo wa Firirinda, msanii current aimbe hiyo ngoma alafu airushe Skiza.
Mm. Mm.
But sasa iende kwa ule the original owner of the song.
Yes.
So rights za performance wewe jibambe nayo.
Yeah.
Awe sasa unaona ina create win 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 win.
Yeah.
Lakini wale wazai wajuangi kitu yote about YouTube.
Yeah, but that's the thing, like kuna vitu zingine watu si lazima ujue.
Hata nini, hata Skiza ndio wanaanza.
Watu kana watu wana own businesses huku nafikiri maybe wamezisomea
Ni check tu.
Alafu watu wenye wanawachanua pia wanawachanuanga na malice.
Oh yeah.
Unajua mimi nakuja nakwambia, Mwafrika bwana, mtu anatumia aje sound yako bwana?
Yeah.
Ah, msu, unajua ame make pesa ngapi? Ametoka hata kuperform majuu.
Eh.
Unajua ana make pesa ngapi? Unaona? Yaani si msi anakuja akiwa na best interest at heart.
Yeah.
Na ujui hata kama mwingine anapiga ule msanii.
Mm.
Unajua sasa nikitaka kupiga msanii unaona anaweza tumia hiyo area.
Mm.
Alafu unajua pia ile time akina Nyamo pia akusaidii.
Mm.
'Cause aka budaka ko pale pia wasichana anampigania.
Wanampigania bwana.
Mi ni umaskini tu inanipigania.
Alafu unaona wakati kwanza hujaijua visanga venye huwa zinatokea.
Mm.
Wakati unaimba wimbo ya wenyewe, ndio sasa hiyo kisanga inatokeanga kwa stage.
Yeah.
Sasa yuko tiga komote ne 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 ne.
Mm.
Hai, nani amekaa kwake hata anaona scandal kwa WhatsApp, alafu anasikia ni ngoma yake.
Eh.
Hey, hati ngoma yangu ndio unaua nayo wewe warembo.
Alafu ilikuwa ni Qatar ama ilikuwa Dubai?
Iko ni Dubai.
Anashindwa hizi ni gani jo. Anabaki amekatsika kabisa jo.
Anasema mpaka ishi jaije, hao ni watu ya Dubai wanataka wimbo yangu hivyo. Alafu unajua people have this notion that mtu akiperform na nje umelipwa pesa mingi sana na pengine hata pesa ziko huku, kule ni branding.
Mm.
Lakini sasa mzee anaambiwa hiyo wimbo imempeleka mpaka Dubai.
Mm.
So I think hizo ni some of the things zinaletanga hiyo wave.
Yeah, 'cause hiyo story imenikumbusha kuna hii story moja nilichekia na ilikuwa funny sana ya Butita. Sijui uliona Butita akisema vile ashaendaga majuu kuperform alafu crowd haikutokea.
Mm.
So ati promoter alikuwa amemwambia atampatia 1500.
Mm.
Ati the next time anaenda kunyora kwa choo, promoter amemfuata. Ananyora, promoter anampatia $200 akole si yeye wenyewe pia mwana watu hajakuja.
Wewe umeona venye kuko, umeona venye kuko.
Vile kuko. Yeah, jo.
Hiyo kuanga struggle za show na nje, si jokes. One, show ya na nje kwanza kama huja promote vizuri, umesikia wewe hata ndio ulikuwa unaniambia those people are ever busy.
Mm.
Funny thing, ukienda majuu, tuseme kama unakaa kwa msee, unapatangana unakaa naye kama 8 hours, anaenda job, anakuachia best yake mwenye sasa ametoka kazi ya kuzungusha zungushe,
Yeah.
Mm.
tena anapata, they are ever busy.
Mm.
So show kama huja promote vizuri na pia igongane na siku yenye unajua nao kuna siku anakuwa amededicate
Mm.
Yeah.
hii siku ni nini wache. Ile show utakaa na promoter wako hapo hivyo umwambie hapo na hizo jokes alikuwa msikomwambia azicheke ya fresh. So it's not easy kupiga show pale, especially pia kama unategemea tickets za gate.
Inakuwaga.
Unajua hizi tickets za booking pia zinakupianga na idea. Alafu pia huwezi tegemea tu tickets.
Yeah.
Tuseme kama mi there's a time nilikuwa naenda show Dubai tukiwa na kuna mwenye anaitwa Kajai Salim. So mimi nilikuwa naenda na mhost na yeye ana perform Mugithi. So huwezi tegemea tu ticket na pesa utalipwa. Si unatoka huku na ma t-shirt na mabrand zimeandikwa Kenya.
Yeah.
Mimi nikitoka stage huko niko na hoku huko vibaya sana na kizungu mbaya mbaya huko unauzia mpaka watu wa huko. So huwezi tegemea tu huyu promoter. Saa zingine lazima ujipushie pia wewe mwenyewe. Mimi husema kama hivi, tuseme msee ameniita event mahali kwa club ama kwa event.
Mm.
Mimi mwenyewe naweza jibebea mbogi yangu.
Mm.
Na unaenda na watu wako 20 at least. Kabla utegemea hawa promoter, we umejiinvitia watu. Lakini ukienda ukisema ati mimi ni jina, kwanza kule juu, watakudiscipline vizuri.
Yeah.
Mm.
It's not easy.
'Cause nicheki hata akina Zuchu.
Mm.
Akina Zuchu jo fika majuu watu hawajatokea. Nacheki. Yeah.
Na ulikuwa unaona the same stage Zuchu anakuja hii saa tu, Samidoh alikuwa amejaza
Mm.
Yeah.
the previous nini, the previous Saturday. So wewe unakuja hii ingine hakuna mtu.
Mm.
But hiyo ni interesting. So inamaanisha like state kama Texas kuna wasapere enough kujaza show ya Samidoh, but hakuna East Africans enough kujaza Zuchu.
Mm.
It's very interesting.
By the way huwezi elewa. Though zingine hata huwezi elewa. Kama mimi za huyo hata sijaielewa. Like there is a place alienda sijui ni Ohio ama ni wapi. Kulitokea watu 1200. Wewe unajua majuu kabla watu 1000 watokee event yako.
Damn.
Qatar na ujue kama Qatar niliona kulitokea watu over 800.
Mm.
Wakisha na msanii mwingine anaenda the same place. So pia hype.
Watu watokee. Hype. Si unasema
Na mimi naambia mtu hype inaanzanga huku.
Mm.
Uliona hype?
ndio nasema nini yeye pia niko sure hawezi kubali, but udem anamsaidiaga Nyamo, cause madem on the other side kuna vile madem waga fascinated na mse amenokiwa na madem wengine.
Sana. Mm.
So ataangalia huu senator.
Wanatakanga mwenye ako na mtu.
Yeah, huu senator anapiganiaje huu mse? So lazima saa waende waone.
Mm.
So wako pale wanatry kuangalia Kama pants kuna print, yani wanatrai kuangalia ni nini ina happen, kwa nini msee anapendwa hivi.
Ni inaitango ni inaenda inafika mahali inakaa yani inakuwa na ushowbiz yake.
Anajaza. Yeah.
Inaleta hiyo nini. Those saa zingine kwa audience, mimi from my experience, vitu zingine hata inakuanga ni favor, hata si unoma ama nini. Uko na kifavor tu fulani, wasi wanapenda, si nakwambia hiyo hype. Unaweza pata hii area hata si ati kuna wasapere wengi, but ka event kakiekwa pale mnapata nyinyi mmejazana tu huko.
Yeah.
Na wewe hata hujui ulienda kwa nini, but ulienda hapa nje ukaona nikaa kila mtu anaenda. So
Yeah. Ile like itoka FOMO, fear of missing out.
Ndio tunasemanga kama tuseme sisi tunaendanga, unapatanga mara mob mimi ukienda nchi ya nje, unaenda ku market maybe kampuni ya tours.
Yeah.
Unajua ni kuja kurealize saa zingine marketing hata ikuangi hiyo siku kwenda huko.
Mm.
Ile chocho umepiga huku kabla uende.
Yeah.
Uliona kabla ile kusema ninaenda na ninaenda na ile chocha yenye umepiga inafanya mpaka ukienda kule unapata umechocha watu already enough. Yaani ushajua mpaka kampuni ilinipeleka na sijatoka hata waka change mind.
Mm.
Hapo airport waniambie kidogo hauna certificate fulani.
Yeah. Yeah.
Unapata already ushawachocha. So saa zingine show za nje, from my experience inataka a lot of marketing, ukuwe na a lot of friends there.
Yeah.
Otherwise ni ukweli, hakuna show inakuanga na uoga.
Mm.
Ukienda kwanza utoke border za Kenya uende nje, watu wanaweza kosa kutokea.
Mm.
Na saa zingine wanaweza tokea ushangae mpaka wametoka wapi.
Yeah.
Mm.
But kukosa kutokea nayo inakuanga very big. Na no wonder ukiona wasanii wengi wakienda show za nje, ni rare sana uone videos.
Mm.
We unaonanga ati sijui nani performing in the wapi wapi.
Yeah. But kijaa utaona.
Ukija utaona. Ikija utaona, wenye uja utaona.
Yeah, ikijaa lazima tunini.
Alafu kwanza hii kupanga states ni kama tuseme una perform Kenya, uende Tanzania, uende Zambia, urudi South Africa. Hata hapa Afrika kwenyewe kuna nchi utaenda ukose hata watu wawili.
Mm.
Yeah.
Upate unaperformia workers.
Mm.
Nakumbuka hata si kuna show tushaipanga ya stand up watu hawakutokea na ni ya TV.
Mm.
Tulikwambia workers mawaiter na nini wakaya hapa mbele juu ya kamera.
Yeah. Oh, show gani?
Kuna show tulikuwa naendanga Hilton kitambo. So
I think naijua ile ya KTN.
hiyo ya KTN. So tukahama, si watu wametuzoea Hilton, so we went to another hotel.
Mm.
Yeah.
Watu watokei bwana. Na show unasikia already inatakikana ni tuseme ni Thursday na inatakikana Saturday.
Mm.
Yeah.
Tule workers tulikuwa naenda kuchukua mpaka soja bwana. Kaeni hapa bwana.
Na make sure umecheka.
We, hata wasipocheka vizuri mnarudisha kamera. Mnaambia hata before tuanze show, MC anashinda anawaambia wapi nduru? Wanapiga nduru inachukuliwa.
Mm.
Alafu sasa kwa jokes zangu hiyo nduru itawekwa ama nikiitwa.
Yeah.
So events is not the showbiz si easy.
Inaweza bidi showbiz.
Nasema hata social media ni mzuri, iliacha hey, at least you can, hata ukiona upati audience unaweza delete.
Yeah. Unaweza sema, hii ni hiyo kitu imenikumbusha vile umesema hivyo. Kuna msee niliona akisema kitu kama hiyo.
Mm.
Kuna msee alikuwa na regret hata aliwahi seti video alafu haikupata views, akakuwa frustrated akaidelete.
Mm. Mm.
Then kuna zile alikuwa amesema ainge nitaidelete kaa kesho ama kesho kutwa, akasahau.
Mm.
Vile channel ililipuka hizi zinapata views, iko like saa niliduiki nini.
Mm. Yeah.
By the way inakuanga iache, mi nakwambia hivi, video zangu zenye shai trend sana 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 nyingi hata zijafikisha 100K views on YouTube.
Iache tu na aibu hapo.
Mm.
Una get? So ungezi delete. So hata zilikuwa zinanishukuru juu zilikuwa zinafanya mtu aende YouTube anaona anafanyanga vitu zingine nyingi. So itakangi you delete, cause mi hata mpeanga mtu story yangu ya kuanza YouTube, venye nilianza na Facebook na kuanza kushoot hizo vitu, hakuna mtu anakujua.
Yeah.
Unaona ukienda YouTube unaenda kusearch Beyonce,
Mm.
Yeah.
unaenda kusearch Nyashinski, utaenda kusearch Diamond, mtu anajulikana.
Mm.
Huwezi enda tu sahii uingie hapo YouTube search Job Gituathi.
Yeah.
Huwezi. Lazima ikuwe ni msee lazima ikuwe ni msee anajulikana. So unaona yani hata iko
Ama algorithm at least kupush. Ushaanza kujulikana since waliwatch your job get whatever, sasa inarushwa kwako. Yeah.
Juu kama mi sasa nilikuwa na hiyo time ukianza kushoot unashootiwa na msee, footage si yako.
Mm.
Ni kama nyinyi nikuje niwaambie hii kamera yenu man, simunishutie ka kitu na hapa nje.
Yeah.
Alafu sasa hii unashoot na huko Githurai, hata kamera akiweka vizuri unamwambia we shake shake hivi bwana.
Mm.
Ndio ikae real. So huyo msee si atarudi akupea footage yako. Wewe hata uko na mahali pa kuweka, hata uko na simu inaweza toshea hata ka video, hata kakwambia watu subscribe huwezi.
Mm.
So YouTube ilikuwa mahali nazieka, ati nazieka zikuwe ndio archives, ndio
Kama storage.
Oh.
Ah.
ni archive, ni storage.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So kidogo kidogo nikaanza kuona ikitrend Facebook, mtu mwingine ajui iko Facebook. So anaenda kutafuta YouTube.
YouTube.
So anatafuta na title. Kama ilikuwa Eyewitness, anaandika Eyewitness.
Yeah.
So nikaanza kuona imepata
Views.
views. Na hizi views mimi nakwambia hivi, the first time video yangu ilipata 2000 views.